Chuki ikiingia naleta visasi, chuki ikiingia naleta visasi, ushirikina.
Mganga, mimi na wasiwasi kwa jinsi ulivyonieleza kuhusu yule mtu.
Na
Sijui maisha yangu yatakuwaje, maana nafanya kila nifanyalo aliendi, nifanya kile akiendi. Naomba nisaidie.
Wasiwasi wako wewe unatokana na nini? Mimi ndio mganga Langweni. Sikia? Mimi ndio Langweni. Hakuna kiumbe yoyote ananisumbua mimi, labda Mwenyezi Mungu peke yake. Unasikia? Mimi simwogopi mtu. Hii kazi mimi nimefundishwa, nimelisiwa na marehemu babu yangu. Unafikiri mimi nimepata tu uganga hivi? Wewe misali umefika hapa, hakuna kitakachokusumbua. Umeelewa? Usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndio Langweni.
Sasa mganga amekuja hapo, umempa dawa.
Ndio.
Akiwa dawa yako yani haifai, akaenda kwa mtu mwingine. Sasa zio makubwa, mimi nitapata shida sana jamani.
Aende kwa nani bwana wewe? Aende wapi? Eh? Mimi ndio mwisho wa reli. Unajua mwisho wa reli wapi? Kigoma. Ndio kwetu sisi. Sasa ukishafika mwisho wa reli unavuka unakwenda wapi? Eh? Hana pa kwenda yule. Wewe tulia, nitakufanyia shughuli yako hapo utaishi kwa amani, sawa? Usiwe na wasiwasi. Hapo umefika.
Lakini mganga, yule mtu ninayemjua mimi ana chuki na mimi, yani ananichukia. Sijui chuki inatoka wapi.
Unafanya nini ulichokifanya? Yaani kutoka nje ndio unaona dawa kumaliza tatizo. Nimeambiwa na nina uhakika.
Sasa mimi nitakuwa nakaa ndani nazungumza na mtu asiyoelewa nazungumza naye kitu gani?
Sasa nasema hivi, nisikilize nikwambie, kama umejichanganya, yaani sio kwamba nabahatisha, nimeambiwa na nina uhakika.
Eh?
Sasa nakwambia hivi, jichanganye.
Wewe endelea, si ndio wanakupa kiburi hao, wanakupa kiburi hao majirani zako, si ndio?
Hakuna anayenipa kiburi, ni kwamba nimesikia na nina uhakika.
Eh? Mimi ninachosema hivi, mimi namtaka huyo ambaye amesema maneno hayo, kwa mimi nina mtoto nje.
Subutu, subutu, nikwambie ili kitokee nini? Kukwambia aloniambia sikwambii, na nitaendelea kufanya uchunguzi wangu, ila nikigundua kama ni kweli, yani ujue kwamba utayazima yaliyowaka.
Mimi nataka nimjue tu anayekwambia hivyo vitu.
Subutu.
Huyo anayekwambia kama mimi nina mtoto nje ndo namtaka.
Subutu. Ila ninachosema kwamba kazae nje, kazae ndani, ila kaa ukijua paka wako haingii pale getini. Yaani mwisho pale, humu ndani haingii mtu.
Yani ni chuki, chuki, oh. Mama, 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 chuki.
Kuna kitu gani umefanya sasa kikubwa? Nini mpaka umeogopa hivi?
Hamna kitu ambacho nimefanya mimi.
Basi usiwe na wasiwasi, nimekwambia mimi ndio Langweni. Hata kama ana chuki yake. Umeelewa? Mimi ndio naisima hapa hiyo chuki yake. Wewe utaishi kwa amani, sawa? Usiwe na wasiwasi. Umeelewa? Nitakupa dawa hapa. Chuma, naelewa? Hii dawa nitakayokupa ufuate masharti. Ukikosea usinilaumu. Chuma, naelewa? Ukikosea na hapo usije tena. Kuwa makini. Na mimi ukikosea huko naambiwa ameshakosea huko. Kabla afika hapa njiani utajikwaa. Chuma, naelewa? Mimi ndo Langweni. Lete mkono wako kushoto. Lete mkono. Unapotoka hapa usigeuke nyuma. Nyosha moja kwa moja mpaka ukikuta njia panda, simama, zungumza yako, mwaga safari, sawa? Unaweza kuenda.
Chuki kingia naleta visasi, ushirikina, mapenzi ya uongo, waganga wa mchongo, yani ni chuki, chuki, oh. Mama, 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 mama. Chuki nasababisha vifo, migogoro, oh chuki,
Biaje? Wewe zaa kokote unakozaa. Kaa ukijua humu ndani sitoki. Nizae nisizae, yani hapa ndo nimefika. Na hao naenda kuwadanganya huko bleki pale haingii mtu humu ndani, hilo kaa ukilijua. Mimi.
Wewe unatengeneza mambo unayotengeneza, utakuja kunilaumu mimi, si ndio? Unavunja ndoa hii kwa mikono yako miwili.
Yaani sio kuvunja ndoa tu kwa mikono miwili, nitavunja ndoa kwa mikono miwili na nitavunja ndoa kwa mdomo wangu. Siwezi kukaa kimya.
Hivi mimi, hivi wewe unaniumiza kichwa. Hivi mimi ningekuwepo nina mpango huo wa wanawake miaka 12 ambayo nimekaa na wewe, si ningeleta hata mwanamke humu ndani?
Ah, kumbe miaka 12 umegundua kwamba sina uwezo kukuzalia mtoto mpaka ukaamua kutoka nje kwenda kuzaa, si ndio? Sasa nakwambiaje? Wewe zaa kokote unakozaa. Kaa ukijua humu ndani sitoki.
Sasa mimi nakwambia hivi, wewe unapolianzisha nikija kulianzisha mimi hapa ndio vinaanza vikao hapa.
Anzisha.
Mara shangazi, mara mjomba anakuja kwenye nyumba hii. Mimi sitaki nyewe.
Nakwambia uone ajabu kuita ndugu, kama siku ya harusi tuliita ndugu wote wakakusanyika, wajomba, mashangazi na baba wadogo. Kwa hiyo hata ile siku likitokea watakuja wote, atakuja shangazi, atakuja baba mdogo, atakuja na mjomba. Upo?
Nitakapokuja kwenye jambo langu mimi nitakuja kuona mbaya, mimi sitaki unajua. Sasa wewe sikiliza nikwambie. Wewe si umeamua? Wewe si umeamua? Sasa subiri nitakapoamua mimi afu mniletee hizo lawama.
Siogopi kwa chochote na nimejipanga kivyovyote.
Mimi naamua sasa mniletee lawama, sawa.
Amua. Nakwambia kwamba safari siogopi, nimejipanga. Siogopi dudu wala mende.
Ipo siku jeuri yako itaisha.
Na wewe ipo siku jeuri yako itaisha ndio.
Si wanakupa kiburi? Si wanakupa kiburi? Ipo siku jeuri yako itaisha.
Mimi kwa taarifa yako siwezi nikahofia chochote.
Mambo yameanza tena na upya. Huyu dada sijui ana shida gani? Hatari.
Nina nini kwani?
Natamani hata niende huko nikasikilize vizuri huko, hata siupati ubuyu vizuri.
Yaani kaka logwa. Nini anamng'ang'ania mwanaume mwenyewe aeleweki. Hana mbele, hana nyuma.
Yaani hapa nakwambia linanikoroga lilubwasha hapa.
Takukuta kitakuwa.
Au wapi?
Ila huyu naye kaka uwa kwao.
Subutu. Yaani hata sielewi. Anachong'ang'ania kwa mwanaume sijui nini. Sijui anataka hadi afe, ana mitihani. Sasa sikiza shoga yangu, usije tukaingilia umbea.
Niingilie natafuta nini? Natafuta nini shoga? Kinachoniwasha aswa mimi mpaka nikaingilie. Natafuta nini?
Yaani hapo alipo wenzako. Kesho wanarudiana, wanapatana mapenzi moto moto.
Ndio natafuta nini? Niingilie natafuta nini shoga?
Wewe tena chuki kwako.
Umbe anaubeba. Mimi huko kwa kina mama Abdul.
Unachelewa.
Mpaka kieleweke.
yani ni chuki, chuki, oh. Mama, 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 mama. Chuki,
Mshenga, mimi nimekuja. Kuja kwangu mimi sasa hivi kwangu ndoa ya moto. Hapaliki, hapalaliki. Mwanaume kila siku vituko. Jumatatu ana hili, Jumanne ana hili. Yaani kiufupi kwamba nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Shemeji, nikuulize swali moja ambalo wewe unatakiwa ulijibu. Haya, hayo mambo yamekufika hapa ni mambo gani ambayo huwezi ukayatema wala kuyameza? Mambo gani hayo? What problem with is you?
Mshenga bwana, mimi mume wangu nasikia amezaa nje. Yule mwanaume lakini mimi nikisema nimuite tuzungumze, tujadiliane, tujue tunafanyaje. Yule mwanaume hataki, amekuwa mkali kama mbogo.
Okay.
Yaani hapa ninavyokuambia tumetoka kugombana huko nyumba ya moto.
chuki, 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 umbea naleta mgogoro, chuki kingia naleta visasi, ushirikina, mapenzi ya uongo, waganga wa mchongo, yani ni chuki, Sababisha vifo, migogoro, oh chuki, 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 chuki,
Kwani unanifahamu?
Lisa kukufahamu. Unaonekana una matatizo sana wewe.
Wewe umejuaje?
Sisi wengine bwana, Mwenyezi Mungu ametupa karama. Kila binadamu Mwenyezi Mungu amemuumba anavyojua yeye. Sasa mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, nikimtazama mtu tu usoni mwake, basi najua shida zake zote.
Ila mimi nikasema ili swala mimi nisikae nalo mwenyewe. Nikasema ngoja kwanza niende kwa mshenga. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja, najua wewe atakusikiliza na wewe vile vile anakuelewa.
We, don't tell me. Thank you God. Sasa kile kilio changu Mungu amekisikiliza. Mimi nilikuwa najiuliza hii ndoa gani miaka 12 without problem, bila matatizo? Sawa uzai shemeji yangu, lakini ndo msigombane jamani.
Kwa hiyo mimi kuja kwangu kwako wewe ina maana kwamba nahitaji msaada. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa unisaidie mimi, sio swala la kushangaa.
Kweli.
Na wewe ndio mshenga.
Na mimi sasa katika maombi yangu nilikuwa najiuliza hii ndoa gani hapa haina mafuriko? Yaani ndoa gani haina mgogoro au ugomvi? Na mimi katika kushengesha kwangu ndoa zote nimeshengesha, lakini hii ya kwenu sijashangaa hata siku moja nikaletewa, bwana huyu leo kanilia mboga yangu, huyu leo hajaleta hajaacha hela chakula, huyu leo hivi na magari vipi. Mimi nilikuwa naiomba ndoa yenu ipate mgogoro, at least ni solve tatizo. Sasa kilio changu God amesikiliza. Thank you God for this area and give me the plan to know it and to solve it the problems. So mimi nashukuru sana.
Yaani mimi kutoka huko nilikotoka nimejua na kuja kupata msaada kutoka kwako. Lakini nimekuja hapa tena, wewe tena ndo wa kwanza kufurahi kwamba mimi eti kwamba sijui Mungu amesikia dua lako. Kwa hiyo ulikuwa unaomba dua usiku na mchana mimi na mume wangu tugombane. Kumbe nilichogundua kwamba yule ndimu wewe chumvi, wote mmekutana akili zenu moja. Usinichoshe.
Sasa unapofanya hivyo nisikilize vizuri. Mimi nitaongea na mjomba wako, tutaweka kikao, tuyatatue matatizo yenu. Lakini nimekwambia like utani tu, nimekwambia kwamba hii ndoa yenu miaka 12 hamna matatizo, lakini wewe unachukulia kwamba mimi like serious. I'm not serious about that issue. I'm one for one like I'm thinking. Sikanielewa? Amida hizo yake naongea sana Kiingereza. Na huyu Dar es Salaam koloni huyu. Haina shida. Nani Juma? Chemsha maji ya moto hapo mwanangu, mimi unajua na ngili maji mwanao babako. Haya mwanangu.
Inaelekea huku unakotoka huku, umefukuzwa kazi wewe. Pale kazini kwako pale kuna msichana mmoja mwembamba mwembamba mweupe, namfahamu vizuri,
Ndiyo namfahamu.
alikuwa karibu sana na wewe. Yule ndo mbaya wako, yule ndio husda. Yote haya yametokea, yeye ndo msababishaji. Yule ndio amekutengenezea chuki kubwa kwa bosi wako mpaka amefikia haya.
chuki, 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 chuki.
Sasa mimi nasema Mwenyezi Mungu ameshakuokoa wewe. Mimi ndio langu wenu.
Mapenzi ya uongo, waganga wa mchongo, yani ni chuki, chuki, oh. Mama, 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 mama.
Babu, kwani unakaa mtaa huu?
Naam. Mimi mwenyeji hapa. Ukiulizia tu kwa langu wenu wapi basi umafika. Unanielewa eh? Haya. Nikutakie kila la heri.
Huyu mzee mbona kila kitu anachokiongea cha kweli? Ni nani?
Mjomba kwema.
Safi, vipi hali?
Mungu mzuri za wewe bwana.
Ah, namshukuru Mungu.
Eh bwana, kile kilio chetu Mungu amekisikia vizuri sana. Mungu ametusikiliza na ametujibu. For the God of planning, that's kwamba labda nikwambie ukweli, Semeni sana anasumbuliwa na swala nani la kutokuzaa karibia miaka 12 sasa hivi. Sasa Semeni alivyokuwa na akili eti kamsikia mumewe huko si wapi kamtia mtu mimba eti kaja kunifuata mimi. Nikamwambia we, shika adabu yako. You have to be very makini on this in our opportunity. Sasa nikamkomesha pia nikamwambia we, mimi sihusiki. Nikamwambia sio, mimi nataka namna gani vipi utusuluhishe ugomvi uishe. Nikamwambia ugomvi hawezi kuisha, na kwa mfano hapa tutafanyaje wewe unavyoona. Sasa nikasema hili nisikae nalo hivi vikizembezembe. I have to be concerned with the uncle. Yani natakiwa nikamwambia uncle wake. Sasa nimekuja kukwambia ili ujue kwamba Semeni ana situation hiyo hapo.
Hivi
Naam.
nilikwambia nini kuhusu yule mwanamke?
Umeniambia
Au unakumbuka wakati umeleta posa yule mwanaume nilichokwambia?
wawani.
Unakumbuka siku ya kwanza unaleta posa yule mwanaume? Unakumbuka nilichokwambia?
Wawani kweli? Hivyo hivyo wewe.
Acha upumbavu. Nilikwambia yule mwanamume hamfai mkwe wangu. Nilizungumza hicho kitu. Lakini ukanaona mimi sina akili ukanizunguka. Ukaenda kwa mkwe wangu ukamjaza maneno. Akaja akaongea, akafanya anavyojua yeye ili mradi ndoa ifanyike. Leo hii haya yote nilijua yatatokea. Yote nilijua yatatokea. Na nilikukanya kwamba litakalotokea basi utamalizana nalo wewe, lisinifikie mimi.
Sasa
Leo inakuwaje unaniletea upumbavu maneno kama hayo?
unajua hapo nimezungumza ili iweje? Nimekwambia ili ujue kwamba ni msemeni kwamba anapata madhara gani au matukio gani ya kiserikali na kimsingi zaidi. Alafu sasa ujue mjomba wako naye alikuwa anasema maneno gani unajua? Akanasema eti mimi ni umri unaenda na miaka 35 natakiwa niolewe. Nikamwambia wewe kwa una miaka 35 ndio vizuri uolewe, maana ukifikisha 40 hapo ndio utaiona chungu, ndio ndoa ya uzeeni mbaya ujue. Ndio maana nikamfanyia hivyo.
Hivi una akili sawa sawa?
Mimi ya kuvukia barabara tu ndo ninazo, lakini hizo nyingine hata sijui.
Una akili timamu kabisa? Unajitoa akili, si ndio? Sasa sikia nikwambie.
Basi.
Nenda kamwambia huyo Semeni, kamwambia huyo mwanaume wake pamoja na wewe.
Mimi si nipo. Ya sawa.
Sawa, pamoja na wewe. Tafuta na wazee ambao wanaweza kukusaidia hiyo kazi kwa sababu unaonekana wewe haujiwezi. Alafu mje nyumbani kwangu.
Kumbe.
Sio tumeelewana vizuri?
Na nimekuelewa vizuri.
Tumeelewana vizuri.
Sana.
Alafu sikia nikwambie.
Naam.
Nakusisitizia tena.